Yes bwana, karibu sana tuzungumze soka. Leo niko na PACHA hapa, tunazungumza mambo mengi sana ambayo yanahusu kuanza kwa ligi kuu soka Tanzania bara, na yeye ni shabiki wa Simba, anaizungumziaje timu yake, lakini pia anaizungumziaje Young Africans ambao ni watani zao kuelekea msimu wa mwaka 2026-27. Pointi ya msingi, subscribe YouTube channel yetu, pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. Na udhamini mkubwa sana hapa tunapewa na KP Auto Color, wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja, ambao wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex. E bwana PACHA, vipi mzee?
Kwa niambie Babu Ali.
Shwari.
Alhamdulillah, karibu sana ndugu yangu.
Naona mji umetulia sasa hivi bwana.
Bwana, kumepoa. Unajua baada ya dabi, kabla ya dabi maneno yalikuwa mengi. Kila mtu alisema anavyosema, kila mtu aliamini anavyoamini, lakini baada ya dabi tumeona maji na mafuta yamejitenga kabisa.
Sawa sawa.
Mashabiki wengi waliongea wanavyoongea. Siku zote tunapozungumza mchezo wa mpira miguu ni mchezo ambao unachezwa kwenye pitch. Mchezo wa mpira miguu hauchezi mdomoni. Tumeona aliyestahili kushinda ameshinda.
Sawa sawa. Kwako ukiangalia performance ya timu yako mpaka sasa hivi ukilinganisha na watani zenu, ndio timu ambazo pengine zinatazamwa na watu wengi kwa sababu pia ya kuangazia ubingwa uko vipi, yaani kuelekea msimu wa 2026-27, kitu gani ambacho unakiona?
Babu Ali, hebu tuweni wa kweli kabisa. Unapozungumzia ubingwa wa NBC Premier League, timu ambayo inaweza ikachukua ubingwa ni timu tatu: Yanga, Simba na Azam. Hawa ndo wanaenda kucompete moja kwa moja kwenye safari ya ubingwa. So far ukiangalia hawa wenzetu Yanga jinsi walivyojiimarisha na wachezaji wao na mbinu za huyu kocha Manqoba, so far kwangu mimi naweza nikasema hawa wana nafasi kubwa wanaofuatia sisi Simba. So far ukiangalia mpango mkakati wa wachezaji wao unaweza ukawapa nafasi ya pili, japo huwezi kuwabeza Azam kwa sababu timu ambayo haipigiwi kelele pia ni Azam, lakini Azam nao wamesajili. Unaweza kuona mpango wao walioweka wachezaji wao, kuna wachezaji wamemrudisha Kipwe Junior, unaweza kuona wamejiimarisha maeneo mengi. Kwa hiyo ndio timu ambayo inaweza kwenda kucompete moja kwa moja kwenye ubingwa wa NBC Premier League.
Sasa tuangalie wapinzani wenu Young Africans wanaingia sasa katika ligi kuu soka Tanzania bara. Kesho watakuwa na mchezo wanaenda kucheza dhidi ya Namungo. Tayari wako kule Lindi. Pengine nini ambacho nakitarajia msimu huu kwa performance ambayo ameionyesha tu kwenye mchezo wa Ngao Jamii wakiwa wamecheza na Simba Sports Club?
Yanga sasa hivi hakuna timu yoyote ile ya kumsumbua kwenye NBC Premier League. Tuweni wa kweli. Unaweza kuona mpango wao mkakati, jinsi walivyosajili wachezaji na huyu kocha waliokuwa nao. So far Yanga kila timu ambayo itaenda kukutana nayo ni tuhesabie ni maumivu tu. Unaweza kuona kuna huyu kocha Manqoba, huyu sasa ndio ataenda, kuna mashabiki wengi walimbeza huyu mwamba. Mimi nikamwambia katika kocha ambaye aliyesajiliwa kipindi hiki ambaye anaenda kuwaonyesha ubora wa Yanga, basi huyu kocha Manqoba. Unaweza kuona ana mbinu nyingi, ana uwezo akacheza 4-4-2, ana uwezo kucheza 4-3-3, hata 4-2-3-1, hata akicheza 3-5-2 bado kocha bora kabisa. Kocha pekee ambaye tuliokuwa naye kwenye NBC Premier League ana uwezo akabadilika kimbinu. Mashabiki wengi walimbeza huyu kocha, lakini hebu angalia kwenye mchezo ambao tuliocheza naye kwenye dabi, alionyesha ubora wake na mashabiki wengi wamemuona kocha namna gani. Kwa hiyo kwangu mimi Yanga wana faida na Manqoba, anaweza kubadilika kimbinu, na ukiangalia wata player waliokuwa nao kila nafasi wana wachezaji wawili au watatu. Hii ni faida kwa timu yao. Unaweza kuona endapo hata kama atafeli mwalimu bado ana Alan, bado ana Mzize, bado ana huyu namba 9 Shalulile. So far hata wachezaji wawili watatu wakifeli bado kuna wengine ambao wanaweza kuwapatia kombe la NBC Premier League na malengo yao. Wamesema msimu huu malengo yao ni robo finali, lakini kwangu mimi naona ni mtego. Nikiangalia huyu kocha Manqoba na vile vile nikiangalia Mawata player, so far naona mbali na waona kwamba Yanga wanaenda kupata nusu finali ama finali ya CAF Champions League.
Hapo hapo kwa Manqoba kuelekea mechi na Simba, alisema tayari anafahamu madhaifu ya Simba na akasema kwamba ataenda kufanyia kazi madhaifu ambayo Simba anayo katika michezo ya nyuma ambayo amecheza na alichoenda kukifanya amepata matokeo. Kuelekea game ya kesho, anasema kwamba anaamini Namungo atakuja kujiamini na kujiamini kwa wakati huo huo, Na anamjua kocha wao vizuri sana na anamjua tangu akifundisha timu ya taifa, hivyo watatumia ubora wao kutengeneza nafasi ili washinde mechi ya kesho. Yeye ni kocha ambaye mgeni na ni kocha ambaye ndio kwanza mechi yake ya kwanza, lakini anasema anamjua tayari kocha wa Namungo. Hii inakupa tafsiri gani?
Kwanza kabla ya kujibu swali lako, huyu kocha Manqoba ni kocha bora kuwahi kutokea kwenye ligi yetu ya NBC Premier League. Kuna baadhi ya watu walimbeza huyu mwamba. Mimi nikamwambia Manqoba na huyu kocha wetu Steven Barker, bado Manqoba ni kocha bora. Kwa nini kocha bora? Unaweza kumuona unampima kutokana na uwezo wake wa kubadilika kimbinu. Na kocha bora huwa haogopi. Nikiwa na maana gani? Kocha anaweza kukuambia kwamba hawa watakuja na mfumo huu, hatari yao iko wapi na udhaifu wao uko wapi. Unaweza kuona hata mechi tuliokutana naye Simba sie Manqoba alituambia kwamba Simba wana udhaifu pembeni na tutaenda kuwazibu. Kuna mabeki wao wawili wale ambao ni Kibabage na yule ama atacheza Duchu au Chirambo, wanaenda mbele kwenye kukaba, sio wazuri. Watu wengi walimjia juu wakasema kwamba unatoaje siri za mbinu, lakini kocha anayejiamini huwa haogopi, atakwambieni uzuri wenu na vile vile atakwambieni mapungufu yenu. Alafu anasema okay, na nitayasema kwenye maiki mapungufu yenu, alafu nitapita hapo hapo. Ndio alichokifanya. Unaweza kurejea hata kwenye mechi yetu ya Simba, aliweza kutuambia kwamba mna udhaifu kiasi gani na nitatumia udhaifu huo kupatia matokeo. Ndio kilichotokea. Kwa hiyo mimi sishangai anapoambia Namungo kwamba anawajua ubora wenu na mapungufu yenu anawajua, kwa sababu haogopi, anaamini kwenye kikosi chake, anaamini kwenye mbinu yake, ikiwemo hata kwenye wachezaji quality player, anaamini kwamba nyie mtakuwa bora sehemu gani, lakini hapo hapo na mimi nitauliza maswali na vile anaweza kupatia matokeo. Kwa hiyo ndio maana nakwambia huyu Manqoba ni kocha wa kipekee kweli kweli, kwa sababu anaweza kukwambia mna uzuri wenu uko wapi na vile vile mna mapungufu kiasi gani. Katika hayo mapungufu naweza nikatumia mbinu gani ama naweza nikatumia wachezaji gani kuja kuwazibu. Kwa hiyo kwangu mimi Manqoba ni kocha bora.
Hii ni mechi yao ya pili, yani ya mashindano, lakini mechi yao ya kwanza katika ligi kuu soka Tanzania bara. Kocha anaamini wachezaji wake bado hawajakuwa na muunganiko mzuri kama vile ambavyo anataka, lakini anaamini kwa ubora ambao wako nao watapata matokeo. Pengine inaonyesha tafsiri gani kwa Young Africans ambayo unahisi kwa kocha atasema siku imejipata?
Unajua Babu Ali, hebu kwenye ukweli tuzungumzeni kweli. Ikiwa Yanga hii tu ilivyocheza juzi na Simba, wakati kuna baadhi ya watu niliona wanasema kwamba sie tuna timu, tuna chemistry ya kutosha, lakini wenzetu Yanga wana individual player lakini hawana timu. Lakini bado Yanga ilituchezea mpira ule. Bado Yanga ilitufunga tena ilitukosa magoli mengi tu. Vipi Yanga itaenda kujipata? Vipi Yanga itapokuwa na chemistry ya ukweli kama watu wanavyosema? So far mimi naenda kuiona kwamba timu ambayo wana timu bora, hebu tuongeeni ukweli. Babu Ali, haina haja kufukua makaburi, lakini mechi ile ya juzi refari alitubeba sana. Refari alitubeba mno. Aragiji anaitwa Ahmed, eh? Ahmed Arajiga. Arajiga. Huyu refari Ahmed alitubeba mno mno mno. Yaani kuna baadhi ya mashabiki wenzangu walitengeneza propaganda kumkataa huyo. Wakasema kwamba Arajiga ni refari wa kawaida. Lakini walimkosea sana. Lakini kwa aina moja au nyingine mimi nawaelewa, kwa sababu ile kumbeza ama kutafuta excuse me iliwasaidia kwamba yule refa alienda kutunufaisha. Hebu tuweni wa kweli kabisa, kwenye mechi ile ingekuwa so refari Ahmed lingekuwaje? Hebu tuongeeni kweli, alitubeba mno mno. Na ndio maana nakwambia licha ya yule refari kutubeba, no, hakuna shabiki yote wa Yanga aliyetoka kwenye maiki akalalamika. Na ndio maana nakwambia kuna utofauti mkubwa kati ya mashabiki wa Yanga na sisi, kwa sababu wao wamenyongwa, refari ametubeba, lakini hujawahi kumuona mtu yote wa Yanga amelalamikia hili jambo. Na maana nakwambia katika mashabiki bora hawa jamaa wana mashabiki bora kuliko sisi. Hebu tuweni wa kweli kabisa, ingekuwa so huyu Ahmed ingekuwaje?
Pacha, kwa upande wa Simba unadhani nini ambacho kifanyike hivi sasa? Dirisha la usajili bado halijafungwa.
Unajua siku zote unaponioji mimi nimenyoka. Shabiki pekee ambaye anayechambua kwa fact, shabiki pekee ambaye anaweza shabiki ambaye hana wazidi wachambuzi wengi.
Ni mimi.
Unawazidi wachambuzi wengi
kabisa. Wachambuzi ambaye mimi nakwambia simuwezi, anaitwa George Ambangile. Anayefuatia kuna yule Mwarabu mmoja anaitwa Nasir Alfani, yule tunashindana. Mimi na yule tunachuana, lakini wachambuzi wote hawa nimewacha mbali kabisa. Yaani kwenye uchambuzi hakuna shabiki yote ambaye ananiweza mimi kabisa. Anayebisha aje kwa fakti, hakuna anayeniweza. Wote hawa wana mapenzi, wanatumika kwa maslahi fulani. Babu Ali, unapoizungumzia timu yangu, nimeona mashabiki wengi wana matamanio timu yangu ifanye vizuri. Hata kwenye wachambuzi sijaona wachambuzi wakaongea ukweli. Timu yangu mimi wachezaji ambao unaweza kusema wenye ubora hawazidi 9. Lucien Dorok ni mchezaji mzuri. Ukija Ismail Ture ni mchezaji mzuri. Libasse Gueye, Oura, Maema. Ukija hata kwenye huyu nani nimemtaja, nani huyu? Oura nimemtaja, Libasse Gueye nimemtaja, Neo Maema nimemtaja. Lakini kwangu mimi Chama sio mchezaji ambaye atatupeleka nusu finali ya CAF Champions League. Chama ni mchezaji mzuri kwenye NBC Premier League. Lakini unapozungumzia mechi ya CAF Champions League, mechi ambayo inahitaji upate quality ya ukweli, Chama ni mchezaji ambaye hastahili kuingia hata dakika 5 za mwisho. Ni mchezaji wa kawaida mno. Mashabiki wote kwenye mechi ya Simba na Yanga wameiona. Ni mechi ambayo yenye hadhi ya nyota 5. Unapozungumzia mechi ya Yanga, ni mechi ambayo sawa sawa mechi ya CAF Champions League.
Ile mechi imetoa matokeo ya CAF Champions League.
Kabisa. Mashabiki wote wameona kwamba sisi tuna wachezaji wa kawaida. Hali ile Yanga unaambia hujajipata, lakini imecheza mpira ile. Vipi Yanga ikijipata? Na ndio maana nakwambia wachezaji wangu wa kucheza timu ya Simba hawazidi 9 wote. Hata management kwamba tumemsajili Doumbia, tukisema tumkate tutapata hasara, kwa sababu Doumbia tumemsajili kwa hela nyingi. Huyu tumrudishe nyuma acheze namba 4 au namba 5. Kabisa, asaidiane na Lucien Doroku.
Wachambuzi wanasema mguuni hayuko vizuri, naona nataka acheze namba 4 au namba 5.
Kwa sababu Doumbia ni mchezaji ambaye anaokoa. Tumeona anapiga sana vichwa. Akicheza namba 4 au namba 5, akitoka Ture ama akitoka Lucien Doroku, huyu Doumbia atafiti ile nafasi.
Amemwandama sana Doumbia bwana.
Doumbia ni mchezaji ambaye, ndugu yangu, hebu tuweni wa kweli. Doumbia alipotoka, katoka timu ya FC Korofina nafasi ya 7 kwenye timu 14. Hata kwenye maana na mabingwa wa Mali ni CD Marine. Na wanafuatia Bamako. Manake nini? Hizi timu zote hana uwezo wa kuchezea kwenye hizi timu. Anacheza kwenye timu, ametoka kwenye timu nafasi ya 7. Si tumemchukua, tumemleta kwenye Simba. Ambapo unapozungumzia FC Korofina sawa sawa na JKT hapa kwetu. Na ndio maana nakwambia huyu hata kwenye JKT hapati namba.
Timu kubwa sana.
Na ndio maana nakwambiaje, huyu ni mchezaji wa kawaida. Unaposema kwamba huyu ni mchezaji ambaye hakuchezea Simba, hebu angalia malengo ya Simba. Ni malengo yetu tupate kombe la NBC Premier League ambayo wenzetu
Simba ni kubwa sana kwake.
Kabisa, kabisa. Huyu kuvaa tu jezi ya Simba astahili. Ni mchezaji wa kawaida mno mno mno. Na mimi nimesikitika ndugu yangu Babu Ali, nimemuona huyu msemaji wangu anamtetea huyu. Na ndio maana nakwambia mimi nitumie fursa hii kuambia management yangu, huyu afisa habari hafai. Haiwezekani mashabiki wote tulie tuseme kwamba huyu Doumbia hafai kuchezea timu yetu. Wewe unamtetea. Ulitetea kwamba kwa mwalimu kuondoka, tukajua umefanya bahati mbaya. Leo hii unamtetea tena Doumbia. Na ndio maana nasema huyu afisa habari sio Yanga, huyu achunguzwe, tutamfuatilia. Kwa sababu haiwezekani mchezaji kama Doumbia wewe unamkingia kifua.
Sasa mimi nikushukuru sana Pacha bwana kwa timu yako.
Asante.
Rangi original kwa ajili ya gari yako, fika pale KP Auto Color on Instagram kupitia @kp_auto_color. Mabingwa kuuza rangi bora za magari. Wewe ni fundi wa magari, mpakaji wa rangi za magari au mmiliki wa gereji? Unatafuta rangi original zitazokupa matokeo ya kiwango cha juu? KP Auto Color ndio jibu lako. Sisi ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja kutoka kampuni bora kabisa ya Advanced Automotive Paint. Tunazo rangi zote unazohitaji: metallic, 2K, NC, clear, hardener, high gloss, slow na standard tina. Pia tunayo putty, soft, prima, fiber, polish na wax. Zote ni Original. KP Autocolor tunachanganya rangi kwa kompyuta, tunafanya skani ya sample ya rangi yako ili upate rangi sahihi kabisa bila makosa. Tupo Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Kilwa, jirani na Machinga Complex. Na usijali kama upo mkoani, tunapokea oda na tunatuma mikoa yote. Usipoteze muda na rangi feki, chagua ubora, chagua matokeo, chagua KP Autocolor. Piga simu sasa kwa namba 0714 093999 au 0685 346735. Email kpdiagnosis@gmail.com. KP Autocolor, rangi original, kazi safi, matokeo makubwa.